Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, hii sharh inayoitumia ikhwani sharh ya Sheikh Saleh Al-Fawzan. Kwa hiyo hizi faida tunazipata humu. Amenukuu maneno ya Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim, al-Qur'anu kulluhu fi at-tauhid, Qur'ani nzima yote ni katika nini? Tauhidi. Li'annahu imma amrun biibadati llah, kwa sababu Qur'ani ima iwe ni amri ya kumwabudu Allah na kuacha shirki, wa imma bayanun lijazai ahli tauhid, au ni kubainisha malipo ya watu wa nini? Wa tauhid. Umeelewa ikhwan? Nenda kwa ikhwan. Aqida, ndio kusimamia aqida. Fahamtum ya ikhwan? Wa jazau ahli shirki, ama ni malipo ya watu wa nini? Wa shirki. Ama wa imma fi alhalal wal fi ahkam alhalal wal haram, wa hadhi min huquqi at-tauhid. Akabainisha moja kwa moja. Fahamtum ya ikhwan? Kwa hiyo ndio hivyo, maneno yako wazi, lakini subhanallah. Kisha anaendelea kusema rahimahullahu ta'ala, thumma lamma sara ala akthari al-ummati ma sara dhahara lahum ash-shaytanu al-ikhlasa, adhhara lahum ma'dhira, adhhara lahum ash-shaytanu al-ikhlasa fi surati tanaqqusi as-salihin والتقصير في حقوقهم، وأظهر لهم الشرك بالله في سورة محبة الصالحين وأتباعهم. نعم. أنا سيما رحمه الله تعالى، ثم لما صار على أكثر الأمة ما صار، kisha ilivyokuwa hali kwa wengi katika umma, ilivyokuwa hali ilivyobadilika, namna ilivyobadilika, yani ujinga ulivyoenea kwa wengi katika watu, namna ulivyoenea, na watu walivyoisahau tauhidi kwa asilimia kubwa, wakaachana na kushughulika na tauhidi. Fahimtum? Thumma lamma sara, ay thumma lamma kana halu akthari al-ummati ma kana, kisha ilivyokuwa hali ya umma namna ilivyokuwa, mabadiliko namna umma ulivyobadilika, watu wengi namna walivyokuwa mbali na ilmu, wakatokomekea kwenye ujinga watu wengi katika umma, wakajisahau katika dini yao, wakawa mbali na tauhidi. Fahimtum? Adhhara lahum ash-shaytanu al-ikhlas, shetani aliwadhihirishia ikhlasi, akawaletea ikhlasi katika sura nyingine, akawaletea ikhlasi. Ikhlasi yenyewe iliyobainishwa, wa abdullah wala tushriku bi shay'a, yani hivyo hali ilivyobadilika, mambo yakageuka, kila mmoja akawa na mambo yake. Sheitani alipoona watu hawa wamejisahau, akawaletea ikhlasi kwa sura nyingine. Angalia huyu kiumbe alayhi la'natullah, akawaletea ikhlasi, akaja kuwakumbusha ikhlasi kwa namna nyingine. Ehe, ikhlasi aliyoileta fi surati tanaqqusi salihin, katika sura ya kuwatia dosari watu wema, sura ya kutowajali watu wema. Fahimtum ikhwan? Wataksiri fi huquqihim, na kuzembea katika haki zao watu wema. Lakini akawadhihirishia shiriki kwa sura nyingine, kumshirikisha Allah katika sura ya kuwapenda watu wema na kuwapenda wafuasi wao. Umeona, shetani aliona waletee ikhlas. Ikhlas nini? Fahimtum ya ikhwan? Katika ikhlas, katika sura ya tanakusi salihin, fahimtum, ya sura ya kutaka Kana kwamba watu wema, yani aliwaletea kwamba wao sasa wameanza kuzembea katika haki za watu wema. Fahimtum ya ikhwan? Yani kana kwamba sasa hiyo ndio ikhlasi imepungua na imeshuka. Kwa hiyo wao wanatakiwa wafanye bidii wawatukuze watu wema. Kwa hiyo maana shiriki akaileta kuwapenda watu wema. Kuwapenda watu wema, wakajikuta wanawapenda watu wema, kumbe wanawaabudu watu wema. Akaja katika mlango huu, alafu akawaletea swala la kutowaheshimu watu wema, kwamba nyinyi watu wema muheshimu, hamjui thamani yao nini nini. Fahimu ya ikhwan? Kwa hiyo inabidi mfanyeje? Mwanze kuwaheshimu hao watu wema. Kwa hiyo akawaletea ikhlasi katika sura ya kuwatia mapungufu watu wema, na shirki akaileta katika sura sasa ya kuwapenda watu wema na kuwaheshimu na kuwapa haki zao. Hapo sasa watu walivyoona kwamba ikhlasi zimepungua kwa sababu waheshimu watu wema, ikabidi wawapende watu wema, ndo fahimtum, wakaona sasa ndo wanatenda haki. Kwa hiyo shetani akaletea shirki katika mlango huu na akawaondolea ikhlasi katika mlango ule, kwa sababu wanapoambiwa msiwaombe viumbe wala msiombe msaada kwa viumbe, muombeni Allah peke yake, wao wanasemaje? Anta tatanaqasu al-awliya, wewe sasa tunaona wewe unachotaka kukifanya unawatia dosari mawalii. Mawalii hapa unawatia dosari. Unapoambiwa usimwabudu sharifu, usiwaabudu mawalii, wao wanasema wewe unachotaka ni kuwatia dosari mawalii hao. Haulai al-awliya qadruhum indana an naj'ala an nujillahum wa nahtarimahum. Wanasema hawa mawalii hawa nafasi yao kwetu sisi ni tuwaheshimu, tuwapende na tutambue nafasi yao. Fahimu tumefa, lakini hatuwapi haki yote. Kwa hiyo wao shetani akawaletea ikhlasi katika sura hii kwamba wewe unapowaambia msiwaabudu mawali, msiwaabudu watu wema, hiyo ni shiriki. Wao wanasema hapana, wewe ndio juu hiyo ndio ikhlasi yenyewe. Unapowafundisha ikhlasi si kuwaabudu hawa, wao wanakujia mlango kwamba wewe huheshimu mawali. Ukiambia jamani, msimwabudu nani? Msimwabudu swahaba, usimwabudu mtume. Yeye anachokuambia, kwa sababu hiyo ndio ikhlasi yenyewe, kutomwabudu nani? Sasa anakuambia wewe huna heshima na mtume, utakiwa muabudu na muombe. Kwa hiyo akakuletea ikhlasi, yani shetani akawaletea ikhlasi katika sura ambayo sio sahihi, lakini pia akawaletea shirki katika kufanyeje? Kuwapenda mawali, wakajikuta wamewapenda na wakawapitisha katika nafasi iliyokuwa yao. Na hii ndio shida, Allahu musta'an. Kwa sababu wanapokuwa wanawaomba watu wema na wanafanya tawassul kupitia wao, shetani huwapambia kwamba wao wanawapenda watu wema, kumbe anawaletea shirki. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo imekuwa katika umma, katika sehemu kubwa katika umma.